Nikamwambia mimi ni third year Faculty of Law, University of Nairobi. Akamwambia hata ni first year. Eh? Alikuwa anafanya BA. Sasa Mwende pale nikazungumza naye Kiswahili, nikasikia Kiswahili yake si ile ni ya Mombasa pale.
Ni ya Mombasa.
Na tukawa marafiki.
Na baadaye
Na mimi yeye akimaliza baada ya kufanya kazi pia miaka yake kadhaa, tukasema sasa hii mapenzi yetu lazima sasa tutengeneze nyumba. Na tukaoana, tukafanya harusi kubwa sana. Lakini nikwambie kitu moja, ni vizuri uelewe, kwa sababu maisha yangu kila
Iko na kona, iko na kona.
iko na kitu, si iko na fireworks. Kila kipengele cha maisha yangu iko na fireworks. Sasa kumbuka mimi nitoka wapi? Murang'a. Na kwa kina Mwende ni wapi?
Shimba Hills.
Shimba Hills. Sasa hiyo wakati kulikuwa na SGR? Kulikuwa? Hakukuwa na SGR.
Na kamba basi.
Na sasa mjue sasa my parents lazima wakisikia mimi naoa lazima waseme kwanza wapeleke nini? Mahari.
Mahari.
Hakuna kuchukua msichana wa wenyewe kama hujafanya nini? Hujatoa dowry.
Uja kulipia mahari.
Sasa my father akasema hapana, tupange tuende kwa huyo msichana. Nikamwambia kwao ni mbali. Akasema mbali wapi?
Shimba Hills.
Shimba Hills. Shimba Hills ndio huku ni huko Mombasa, eh. Tutaenda. Sasa nikahire buses. That time hiyo mabasi ambayo ilikuwa ya kifahari hiyo wakati. Ni mabasi zingine zilikuwa zinaitwa Shaggy. Zilikuwa zina operate pale Eastleigh. Nikahire ngapi?
Mbili. Pesa uko nazo.
Sasa kwetu my mother alikuwa anatuambia usiende utafute msichana wa mwenyewe kama kuna shida, kama wewe hujiwezi, mbona utakuwa msichana wa wenyewe?
Kama uko na shida. Iwezekani.
My mother was very, hata saa hii ako na she's very strong. Hata my father bado wako. My father is about now 85 na my mother ako 70, about 75.
Na ndio mama
Sasa ni kuweka my relatives wote, mashangazi, my uncle, my cousin kwa basi.
mukaelekea Shimba Hills.
He. Mimi hapo ndipo niligundua hii miaka yote my mother hajawahi pita Nairobi.
Hiyo ndio siku
Sababu sasa akifika Nairobi sasa ni kuanza kumpatia map. Tunaenda pande ya chini ama pande ya juu. Naye sasa kwa sababu ni mtu wa kanisa na kina mama sasa ukichukua Mombasa Road tunateremka. Hurr, Emali. Hurr, atufiki. Hurr, Mtito Andei. Mama akaniuliza, hebu kuja hapa my son.
ulikuwa serious.
Wewe nikuulize, hii safari yote kwani hukupata msichana huko kwetu? Nikamwambia usijali mama, kipendacho roho
Nyama, ule nyama bichi.
ula nyama bichi.
Na hapo ndio ilivyo.
Eh?
Ukakwenda ukaenda
Sasa alikuwa nafikiri ati sasa tunaenda kule kwa in-laws, tuende huko tumalize maneno alafu turu.
mrudi siku hiyo. Kapata ni safari.
Barabara ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa siku mzima. Tukaenda tukalala Mombasa. Hakuwa naamini. Sasa ni kulala Mombasa, kuamkia kwenda wapi?
Kwale.
Shimba Hills. Kule Kwale. Kwale sasa si nikumalizia. Nao najua mila ya hawa watu na Wakikuyu iko tofauti.
Kabisa.
Huko lazima
Mpikie watu.
upikie watu,
Ndio mkaribishwe.
mkaribishwe. Lakini ile kitu ilikuwa ya kufana zaidi ni kwamba unaweza kupatia pesa lakini hawataki pesa. Walikuwa wanasema sisi utatupatia hii na hii na hii, lakini ile kitu tunataka zaidi ni mzinga wa nyuki na nyuki zikiwa ndani. Mwatu wa nzuki we na nzuki ndii.
Nanzo. Na ulipeana?
Ai, mimi nani?
Afadhali hata ununue.
Katafuta huko nikalipa.
Ukalipa na ukapewa Mwende.
Nikawaletea ile mzinga nyuki, akina mama wakapiga
Makofi na wakakupea.
nduru. Wakaniambia chukua Mwende.
Mwende ni wako. All right.
Huyu watu ni wazuri. Ukifanya hivyo si kurudi ati siku mbili ati
Mumemalizana.
mmeshamalizana.
Mko na watoto wangapi?
Bora tu ulete mzinga ya nyuki ikiwa na nyuki.
Wasikie tu. Mko na watoto wangapi na Mwende?